Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Wanajamhuri ya Tanzania wana sababu ya kutabasamu tena. Taifa lile la Marekani linaloongozwa na Donald Trump limetoa taarifa nzito kwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ambayo huenda ikawasaidia Wanatanzania baada ya kushuhudia machafuzi, vurugu katika uchaguzi ambao ulifanyika mwezi jana mnamo tarehe 29. Sasa kabla nikuje nikufahamishe kile ambacho Marekani imeamua, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja kama ni mara yako ya kwanza kupatana na channel hii na video hii, piga subscription, asante, like and also share this video. Karibu. Breaking news. Donald Trump gives President of Tanzania Samia Suluhu 72 hours to set all political prisoners free and also to reorganize elections and the people decide for themselves, no guns before it's too late. Sijui iwapo taarifa hizi ni za kikweli, lakini uliona jinsi Marekani iliingilia kati na kukashifu vitendo, ukatili, unyanyasaji, utekaji nyara wa raia nchini Tanzania chini ya uongozi wake Mama Samia Suluhu, ambao hadi hivi sasa umepelekea mamia na maelfu ya watu kupoteza maisha yao. Kwa hiyo mtazamaji wangu, taifa lile la Marekani liliwahamasisha wananchi wa Tanzania waweze kupeana ushahidi katika mahakama kuu ile ya kimataifa, naizungumzia ICC, International Criminal Court, na Watanzania walitikia wito huo, alafu wakasubmit the evidences kwa website ya ICC, na ICC imethibitisha kupokea evidences hizo, na sasa imeanza uchunguzi kuhusiana na mauaji, utekaji nyara na vile vile ukandamizaji wa haki za kiraia kule Jamhuri ya Tanzania. Tanzania hivi sasa imeendelea kushutumiwa katika uongozi wake chini ya Mama Suluhu Hassan dhidi ya kuua vijana, kukamata na vile vile kuhakikisha kwamba imeteka nyara wale wanasiasa wa upinzani, the likes of nawazungumzia Tundu Lissu, John Heche, na vile vile jamaa huyu ambaye aliweza kutekwa nyara. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Donald Trump atasaidia Watanzania katika njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba amepata haki, na iwapo Mama Suluhu Hassan hatosikiza wito wa Marekani, huenda akajipata pabaya, taifa lake likawekewa vikwazo si haba. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo Tanzania huenda ikapoteza, kwa mfano misaada. Alafu nchini kule Tanzania, katika taarifa nyingineyo ni kwamba kuna huyu mwanaharakati ambaye ni mwanatanzania lakini anaishi kule Marekani, namzungumzia Mange Kimambi. Mange Kimambi ni mojawapo ya watu waliokuwa mstari wa mbele kuhamasisha na vile vile kurai vijana kujitokeza kupigania haki zao ile siku ya uchaguzi. Sasa serikali ile ya Tanzania kupitia Attorney General aliyeapishwa hivi majuzi baada ya kuchaguliwa na Mama Samia Suluhu Hassan alisema imeandikia barua Marekani imdeport back Mange Kimambi kwa sababu wanamtuhumu kuwa alihusika pakubwa katika machafuko na ghasia zilizotokea kule Tanzania. Sitaki nizungumze mengi, hebu sikiza jinsi serikali hiyo ama Attorney General wa kule Tanzania alivyozungumza, alafu Mange Kimambi alisema vipi? Je,
Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit kwamba hicho yeye ameengineer kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje?
Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu, mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Nawaambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi wala haturudi nyuma.
Now, the fact that USA condemned Tanzania's election, sidhani kama Mange Kimambi anaweza kuwa deported back to Tanzania kwa sababu yeye alikuwa anatumia mtandao wake kuhamasisha. Sasa hivi kuna uhusiano mbaya kati ya Tanzania na Marekani, kwa hiyo chances are very minimal. Kwa upande mwingine, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa mfano Freedom Fighters kutoka kule Marekani, mengine kutoka hapa nchini Kenya, alafu the United Nations wameweza kukemea vikali na vile vile kusema wazi kwamba uchaguzi wa Tanzania ulihusika na dosari si haba. Kumbuka tume huru ya uchaguzi pale Tanzania ilimtangaza Mama Suluhu kushinda uchaguzi kwa asilimia 98 ambayo ni takriban kura milioni 32. Na kinaya kinatokea wapi? Siku hiyo hiyo upinzani, chama cha Chadema kiliwahamasisha na kuomba wafuasi wao badala ya kupiga kura wajitose barabarani kufanya maandamano. Mimi mwenyewe niliweza kuwachezea kanda za video moja kwa moja taswira iliyokuweko kule Tanzania siku ya upigaji kura, ambako tuliona vituo vingi vya kupiga kura havikuwa na watu, idadi ambayo ilijitokeza ilikuwa ndogo. Kwa hiyo maswali ambayo yanaibuka, hizi kura milioni 32 zilitokea wapi? Na hiyo siku watu wengi hawakujitokeza. Kigezo kingine ambacho kinafanya Tanzania uchaguzi wake kuweza kutiliwa doa ni kwamba wale observers, international observers, waangalizi ambao wanatoka kule katika mataifa ya nje ya nchi ili kuja kuangalia mchakato mzima unavyofanywa kuanzia voting, tallying and also announcement of the presidential results. Wale observers walinyimwa nafasi. Wale ambao walipata fursa ya kuchukua labda picha, video, serikali ya Tanzania ilihakikisha kwamba wamefuta zile kanda zote, wanahabari hawakuwa wanaruhusiwa. Kwa hiyo Mama Suluhu Hassan ana kibarua kigumu, ana kazi nzito sana, kwa sababu mataifa haya ya kigeni ambayo yasha make it, kwa mfano Marekani, yakiamua kuenda na wewe mundu wa mundu, huenda basi mambo yakaenda sege mnege ama yakaenda ya kangaja. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa, sijui unaichukulia vipi. Napokea taarifa kwamba sasa hivi Tanzania inajaribu kuficha ushahidi. Kuna baadhi eti takriban watu 4,000 waliweza kuuliwa na serikali imekuwa ikiwazika usiku ikitumia jeshi lile la Tanzania. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe hapa nipo nyumbani. Langu jina ni Sylvester Kilwa.